Ndugu wapenzi, Yesu Kristu katika Injili ya leo anawaweka na wengine wafuasi 72, anawatuma wawili wawili mbele yake waende katika kila mji na mahali alikotaka kwenda yeye mwenyewe. Yesu Kristu alikuwa amechagua kwanza mitume 12, aliwafundisha, aliwafunza, akawapa formation na kuwapa uwezo wote kusudi wahubiri Injili na kutenda kazi za wokovu gisi yeye mwenyewe anavyohubiri na kutenda. Tumesikia kwa mwisho wa Injili Yesu Kristu akishuhudia jambo hilo. Tazameni, nimewapa uwezo wa kukanyaka nyoka na nge na kila uwezo wa mwovu, hakuna kitakachowazuru. Shangilia uwezo huu ambao Yesu Kristo anatupatia sisi wote. Yesu Kristu anaweka uwezo wake ndani ya kinywa cha wafuasi wake, ndani ya mikono ya wafuasi wake, ndani ya miguu ya wafuasi wake, kusudi chochote anachofanya kwa kusimika ufalme wa Mungu hapa duniani na kuangusha ufalme wa mwovu Shetani na pepo zake, sisi wafuasi wake, sisi watu wa kazi katika ufalme wa Baba yake tutende. Amen. Sema amen.
Amen. Amen.
Injili hii takatifu inatuonesha namna gani Yesu Kristu ndiye Bwana wa mavuno. Yesu Kristu ni yeye anayechagua wafuasi wake. Kwanza mitume 12, na nyuma ya hao 12 anachagua wengine 72 ambao tunawaita wafuasi, kwa Kifaransa les disciples. Inafaa kutofautisha mitume les apôtres na wafuasi les disciples. Mitume 12 ni wale wanaume 12 ambao Yesu Kristo aliwachagua wa kwanza ili wawe misingi ya ufalme wa Mungu anaokuja kusimika hapa duniani, wawe misingi ya imani ya kweli ambayo Yesu Kristo anakuja kupanda kama mbegu nzuri ya ufalme wa Mungu ndani ya nyoyo za watu. Eklesia yetu inaungama imani thabiti iliyotoka kwa mitume 12. Alafu nyuma ya mitume hao 12 Yesu Kristu anawasimika wengine wafuasi 72, na anawatuma wawili wawili kwa sababu omuma alewa nobuma kokagala. Amena.
Amen.
Pia katika tabia au utamaduni wa Wayahudi, ushuhuda wa mtu mmoja hauwezi kuaminika. Hizi tunazoea kusema omo malewa huku kwetu, vile vile kule katika Israeli tangu zamani za kale, ikiwa kama unakwenda kushuhudia jambo fulani au mtu fulani, kama uko peke yako, wanaume watakuuliza mwenye anakusudia katika mambo unayotuelezea iko wapi?
Kwa sababu unaweza kuja kutudanganya na kusema kama ulitumwa na Mungu au ulitumwa na mtu fulani mwenye kustahili. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Yesu Kristo alipaswa tuma watu wawili wawili. Tena watu wakiwa wawili katika kitume wanatumika na uhakika, avec assurance, na wanaweza kuchukuliana, se soutenir, ile tunazoea kuita leo la soutenance. Amena.
Amen.
Kwa hiyo fundisho kwa sisi tuliotumwa katika shamba la Bwana, tujikaze kuenda wawili wawili au zaidi ya watu wawili, hata katika maisha ya utawa, la vie consacrée, la vie religieuse, kuna kanuni inayosema jamais seul, toujours deux ou plus, kwa sababu mahali Yesu Kristo anatutuma kuna nini? Kuna pia mbwa mwitu, esoboha, les loups qui dévorent. Ukiwa peke yako katika kitume, shida ni nyingi, hatari ni nyingi, vishawishi ni vingi. Lakini kama mko wawili au zaidi, kama kunatokea mbwa mwitu, mmoja hakuiona, mwingine anaweza kufanya alerte, kusema attention, fanya angalisho, hapa tunataka kuanguka, au mbwa mwitu inataka kutufanya mubaya, tukimbie. Na kama hakuna kukimbia, tunafanya front, tunapambana na adui. Amena.
Amen.
Shangilia Yesu Kristo anaye. Ni Yesu Kristo anayetuchagua. Ni Yesu Kristo anayetufundisha kusudi tujae, tushibe ukweli wa Mungu ndani mwetu, kwa sababu mtu hutoa ile inayotoka katika moyo wake. Yesu Kristo anaanza kututengeneza kwa neno lake, anaanza kututakasa kwa neno lake, anaanza kututakatifuza na anatujaza Roho Mtakatifu, Roho wa ukweli anayetuwezesha kwenda kushuhudia ukweli huo mbele ya watu wasiomjua Mungu, mbele ya watu wanaomchukia Mungu, mbele ya watu ambao wamejifanya kuwa maadui wa ufalme wa Mungu, wanajenga ufalme wa Shetani, wanatumikia ufalme wa Shetani, wanakaa katika mazambi. Inafaa tuwe na uhakika wa ukweli wa Mungu ndani mwetu, tukiwa tumetakaswa sisi wa kwanza, jinsi Paulo mtume anasema katika somo la pili. Nimesikia ushuhuda wake, nasema mimi natia majivuno yangu katika msalaba wa Yesu. Nimesulibiwa pamoja na Yesu Kristo. Dunia imesulibiwa kwangu kwa sababu nachukua ndani mwangu kovu, le cicatrice ya mateso ya Yesu. Maana yake mtumishi wa Mungu aliyetuma katika shamba la Bwana ni mtu ambaye amezikatalia kabisa, amerenoncer, abereyelala okobye Jehova. Amen.
Amen.
Uliza mwenyako pembeni yako, unazikatalia?
Unajikatalia
kwa mambo ya dunia, kwa furaha za kidunia, kwa tamaa za mwili na za mwali na za mali.
kwa mambo ya
Mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye amezikatalia kabisa, amesulibisha vyote vya dunia kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu ndani mwake na kando kando yake. Amen.
Amen.
Shangilia msalaba wa Yesu. Ni kusema kama mtu mwenye hajui kuzikatalia hawezi kuwa mfuasi wa kweli wa Bwana Yesu. Unasikia Paulo mtume anasema waziwazi, kwa hiyo mtu asinisumbue, kwa sababu sitafuti faida yangu mimi mwenyewe. Kama utaniima kwa chakula yako, kula chakula yako, kwa Sababu wewe ungali wa kidunia. Mungu wako ni chakula, ni tumbo. Kama utaniima kufranga zako, wakati mimi niko na kutangazia habari njema ya wokovu, niko na kuombea unapona, niko na kemea mashetani zenye ziko na kuangamiza, unakuwa huru, unapata salama, unaweza lala usingizi wa amani. Lakini unakuwa mchoyo, unaziambia nimepata kenye nilitafuta, mimi sijali na mtumishi wa Mungu, ili nakuelekea, sitakuwekea hasira kusema ameniima kufranga zake au kuchakula yake. Amen.
Amen.
Shangilia msalaba wa Yesu. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye anaweza kukusumbua na mambo ya kidunia. Kwanza kama atakufanya kuwa mtumwa wake kwa sababu amekupatia hii, amekuvalisha, amekukulisha, njenga, lakini no. Hiyo ni Paulo mtume mtakatifu. Mungu ambariki sana kule mbinguni kwa ajili ya ushuhuda huu na kuonesha sura, picha ya mtumishi wa kweli wa Mungu, mfuasi wa Bwana Yesu. Na tukiweza kuzikatalia hivyo na kuzivunia msalaba wa Yesu Kristo, uwezo wa Mungu, upako wakati tunapotangaza habari njema, nguvu ya Yesu Kristo wakati tunakemea mashetani, itakuwa ajabu, ajabu, ajabu. Hata zile mbwa mwitu hakuna wakati zitaweza kuzipatia sifa kusema kama zimetushinda. Amen.
Amen.
Utume wowote ndani ya kanisa, utume wa kweli unatoka katika wito. La mission vient de la vocation. Wito wa kweli unatoka kwa Mungu, kwa Yesu Kristo ndani ya kanisa lake takatifu. Mtu hazitumake. Mtu hazitumake hata kidogo. Usijiambie kwa kuwa niko na kipaji cha kuongea, niko na kipaji cha kuconvaincre watu, maana yake nikiongea watu wote wanasema ndiyo, amena. Ile haitoshi. Kuna wengine walisoma masomo ya literaire, masomo ya eloquence, maana yake teknike za kuongea vizuri kwa sababu kusudi kila mtu aitika sema ndiyo mwanaume ameongea. Ile haitoshi kwa kuwa mfuasi wa Bwana Yesu. Haitoshi kwa kuwa padri au pastor au mhubiri mkuu. Yafaa mbele ya yote kuwa umeitwa na Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Ya pili, yafaa uwe umesimikwa katika neno la Mungu na katika ukweli wa Mungu tunaopewa katika maandiko matakatifu, kwa namna pekee katika Injili ya Yesu Kristo. Shalom.
Shalom.
Inafaa ukuwe umepokea nguvu ya Yesu Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu, Roho wa nguvu, Roho wa upako, uwezo na mamlaka, anayetenda ndani mwako na kukuvalisha umungu wa Yesu Kristo, la divinité de Jésus-Christ, kwa kadiri ile mahali Yesu Kristo anataka kwenda, anakutuma wewe, na ni yeye mwenyewe watu wamepokea pale. Amen.
Amen.
Hakuna kujituma. Inafaa kumfanana Yesu Kristo katika vyote, katika utukufu wake, katika umungu wake, vile vile katika mateso na kifo chake na kuzikatalia kwake. Katika kusimika ufalme wa Mungu, Yesu Kristo anatutuma pia kusali, kwa sababu kitume cha kweli, utume Wito wa kweli, hiyo yote inazalikana katika sala, la priere. Sala ya Yesu Kristu kwa Baba wa mbinguni, anayeomba Baba wa mbinguni achague wale anaowataka yeye mwenyewe. Wakati Yesu Kristo alichagua mitume 12, alipanda mlimani usiku mzima, alifanya veillée. Hapana ndani ya hekalu, hapana ndani ya sinagogi au ndani ya chambre ya no, milimani, katika pori, mahali pasipokuwa na watu, baridi ya usiku, anakesha, anafanya veillée. Sisi tunazoea kuzibembeleza wakati tunasali, napiga magoti 2 minutes, 3 minutes, tunasikia magoti inaanza kuluma, unasema tukande hwera hano, acha nikale. Mvua ikinyesha inakuwa problème. Mungu anatuwazia nini? Yesu anakesha katika baridi ya usiku, usiku mzima milimani, na katika sala hiyo ya kuzikatalia, ya kuzinyima, ya kuzitesa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, Baba wa mbinguni anamuonesha majina 12 ya wanaume ambao watakuwa misingi inayosimama imara ya Eklesia. Amen.
Amen.
Tuko tayari kufanya sala hiyo kila siku kusudi Baba wa mbinguni achague walio wake tena wenye kustahili?
Ndiyo.
Mara nyingi tunanungunika juu ya watumishi wa Mungu, tunawachongea hii na ile, tunasahau kwamba ni kosa yetu sisi wa kwanza, kwa sababu hatuwaombeake, hatuombake Mungu awachague kadiri ya mapenzi yake, kadiri ya maoni yake ya Mungu, na aanze kuwatakasa, kuwajaza na ukweli wake na nguvu yake, tena awafanye kuwa waaminifu kwa ukweli huo na kwa yule aliyewachagua na kuwatuma. Shalom.
Shalom.
Kusali kwa ajili ya wito, kusali kwa ajili ya utume, la mission, kusali kwa ajili ya kongamano itakayoandaliwa kwa siku za karibu. Amena.
Amen.
Wangapi kati yetu wameanza kusali kwa ajili ya kongamano iliyotangazwa? Mungu awasamehe sana. Kusali kwa ajili ya mwenezo wa dini, kusali kusudi watumishi wa Mungu wawe wengi zaidi na zaidi. Ila watumishi wa Mungu kukuwa wengi sana haitoshi, yafaa tena wawe watakatifu, yafaa tena wawe waaminifu, yafaa tena wawe watu wenye kujazwa na mapendo ya Mungu, kwa sababu kisha tutaona hapa chini, ufalme wa Mungu ni kujenga imani ya kweli. Ufalme wa Mungu ni kujenga mapendo ya Mungu ndani ya watu na katikati ya watu. Amena.
Amen.
On ne donne que ce que l'on a. Ikiwa kama we mtumishi wa Mungu, moyo wako unajaa na chuki, unajaa na hasira, ugomvi, fitina, matengano, uchawi, ulozi, utapana ile ulio nayo. Pahali pa kujenga ufalme wa Mungu utakwenda kubomoa, utakwenda kusaliti, kutrairi. Tutaomba neema hizo kwa ajili ya watumishi wa Mungu na kwa ajili ya wale wanaopokea habari njema ya wokovu kwa kinywa au kwa mikono ya wale waliochaguliwa na kutumwa. Wawe watu wenye imani thabiti, wenye upako na nguvu ya Mungu ndani mwao, tena wawe na mapendo ya Mungu kusudi watoe ile walio nayo kwa wingi na kwa ziada.
Wa Mungu na tabia zao katika kitume tumezipewa katika injili ya leo. Qu'est-ce qu'ils vont faire? Comment vont-ils se comporter sur le chemin de l'évangélisation? Watajikomporte namna gani mahali Yesu anawatuma na watakwenda kufanya nini? Amen.
Amen.
Kazi ya kwanza hizi tumesema hapa juu ni kuwatangazia watu wote walio wema na walio wabaya ufalme wa Mungu. Kwa Kifaransa tunasema l'évangélisation consiste à annoncer la bonne nouvelle et à dénoncer le péché dans le monde. Amen.
Amen.
Walio wema unawatangazia habari njema ya furaha, ya amani, ya mapendo. Walio wabaya unawatangazia habari njema ya kuacha dhambi, ya kuongoka moyoni, ya kuachana na mambo ya shetani. Amen.
Amen.
Na ndio maana tunasema kama injili ni upanga wa kukata kuwili. L'épée à deux tranchants, inaokoa tena inaangamiza. Watumishi wa Mungu wanapaswa kwenda wakijua ukweli huo. Kutangaza habari njema ya wokovu ni kumpokea Yesu Kristu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni kuamini injili ya Yesu Kristu na kuongoka moyoni, ni kuacha dhambi. Mahali watu wanazoea kusikiliza injili ya Yesu Kristu bila kuacha dhambi, pale hakuna ufalme wa Mungu. Mahali watu wako na mguu moja kanisani, mguu ingine iko kwa mabaraza za kipepo, kule hakuna ufalme wa Mungu. Mahali watu wanaishi katika unafiki wa imani, kwa nje ni watakatifu, kwa ndani ni watenda maovu, bila kujutia, pale hakuna ufalme wa Mungu. Na Yesu Kristo anatuambia kama wowote mwenye ni mvuguvugu atafanya nini? Atamutapika. Ufalme wa Mungu tunaotangaza ni kupokea siku zote sakramenta za wokovu. Kama haujabatizwa unapokea ubatizo ukishasikia neno la Mungu. Kama haungamake unakwenda kufanya kitubio. Kama haukomunikake au shakaacha kukomunika unarudia kwenye meza ya Bwana. Amina.
Amen.
Kama unaishi ndoa bila baraka ya kanisa, unafanya juu chini upokee sakramenta ya ndoa. Kama hauna uthabitisho, yani kipaimara, unakwenda kupokea kipaimara na vivyo hivyo. Salome.
Shalome.
Huo ndio ufalme wa Mungu ambao Yesu Kristu anatuma wafuasi wake kwenda kutangaza na kuusimika ndani ya nyoyo za watu, ndani ya jamaa, ndani ya miji na vijiji na kila mahali anataka kwenda yeye mwenyewe. Kupokea ufalme wa Mungu ni kuitika mpango wa Mungu wa kujenga amani, kujenga mapendo, furaha, kupokea kitulizo kwa Mungu, hapana kwa wanadamu ambao wanaweza kutudesevoir. Tulisikia katika somo la kwanza namna gani Mungu anatuahidia mambo mazuri wakati sisi tutakuwa tayari kwa kupokea ufalme wake. Mungu anasema siku hizo kutakuwa amani na furaha. Watu wote, wakubwa na wadogo, wazee na wabebe, sisi wote tutanyonya. Sema kunyonya.
Kunyonya.
Tulisikia hiyo terme ilikuwa repete sijui mara ngapi katika somo la kwanza. Mutanyonya, mutanyonya, tena mutanyonya maziwa. Iko maziwa ya mbinguni, hapana ile ya ng'ombe au sijui ya nani.
Ndio.
Maziwa Ya kitulizo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Shangilia maziwa ya mbinguni. Na uanze kunyonya uipokee. Mwenye hakushangilia atapokea kweli maziwa.
Ndiyo.
Wakati Mungu anatuahidia mambo mazuri, wewe unafunga sura inakuangalia.
Ndiyo.
Sataragara che tutanyonya, tutashiba maziwa ya mbinguni.
Amen.
Tutanyonya na kushiba amani na furaha kutoka kwa Mungu. Amen.
Amen.
Shangilia, shangilia sana. Kupokea ufalme wa Mungu ni kuitika kuchukua msalaba wetu kila siku pamoja na Yesu Kristo kwa mfano wake na nyuma yake na kujikatalia. Hizi tumesema tukionyesha mfano wa Paulo mtume. Ni kujenga upya maisha yetu juu ya mwamba wa neno la Mungu, kuwa watu wapya. Isi Paulo mtume ametuambia, nimekuwa mtu mpya, siko tena ule mtu wa zamani. Kama ulikuwa mulevi, umeachana na ulevi. Amena. Kama ulikuwa msharati, umeacha busharati. Mbaraga, umeacha bumbaraga.
Amen.
Mzinifu, umeacha buzinifu. Ulikuwa mchoyo, mchoyo umeisha, leo umekuwa mkarimu. Ulikuwa mtu mwenye hahurumi yake, wakati umepokea ufalme wa Mungu, leo umeweza kuhurumia, kusamehea. Amani imeingia kwako na kwa wale waliokuwa kama ni maadui zako. Amen.
Amen.
Shangilia, shangilia, shangilia. Ukifika mahali watu wangali wanaishi kwa chuki, kwa hasira, kwa ugomvi, fitina, vita, roho yako haiwezi kuwa salama. Unapaswa chukia kuona watu wangali wanaishi kama wapagani, kama wenye kuchambuliwa na mapepo. Unawasaidia kwa kuonesha ukubwa wa kumpokea Yesu Kristo na ufalme wake. Shalom.
Shalom.
Siku moja niliwapatia hapa ushuhuda. Mniruhusu kuwa nafanya repetition ya mashuhuda. Mndokakana yoko chano lako. Na ukikuwa unaongea mambo yenye hauyaonaka, atasema huko mubehi.
Ehe. Ndiyo.
Siku moja nilikuwa nikifanya tournée pastorale, niko mzunguko ya kitume. Mungu alikuwa ametenda maajabu katika hiyo tournée mpaka watu wakakuwa wengi, umati wa watu wa kunisindikiza msafari. Sasa tunafika kwa kijiji kimoja, watoto wa ile kijiji, wazazi wanawaita, mkuje, padri anawaombea na wabariki. Wanakuwa wengi pale. Sasa pembeni yetu tukaona watu wawili, baba mama, wako napigana mangumi. Nikaona siwezi anza maombi ya kuwaombea wale watoto na sisi asiokipe kwanza na hii couple yenye ilikuwa katika magumu. Nikawasihi sana waachane kupigana, tuingie katika ndani ya nyumba yao. Tuingie humo nyumba halisi. Watu wote wakakaa kimya, wakafuata kama nawaambia nini wale wa kugombana kati yao. Mnifuate vizuri. Baba anakuwa wa kwanza haraka kuchongea mama, jinsi Adamu alichongeaka Eva wakisha kula tunda lililokatazwa. Baba anasema nini? Omukali oyu anionere. No, baba anasema muno mulie shetani. Omwetu muno mulie shetani. Mama anasibia nini? E shetani eyo yomulumi oyu. Donc umu muko shetani ndio nayo tutawala na kututia katika fujo ya kila wakati. Alafu mama anasibia ile shetani ni huyu baba kwa sababu ananionea.
Nikawasikiliza, nikaomba Roho Mtakatifu anipe hekima na nitilie maneno kwa kinywa, kusudi kwa nafasi ya vita, fujo, mangumi, mashindo na matusi nijenge amani. Nilipokwisha kuwasikiliza, nikasikia ndani mwangu niwaombee tukisali sala ya Baba wetu. Nikawaambia mkae kimya, tusali pamoja Baba yetu. Tukasali polepole hiyo sala ya Baba yetu. Kwa mwisho wa sala ya Baba wetu nikaongeza maombi, na kwa mwisho wa maombi wote walikuwa wametulia. Na nikaondoka hapo sasa, nikaweza kuwaombea watoto na fule ya watu wenye walikuwa nje. Amen.
Amen.
Yesu anasema mnapoingia katika mji huu au katika nyumba hii, semeni kwanza amani kwa nyumba hii na kwa wote wanaokaa humu. Ikiwa kama katika nyumba hiyo muko watu wa amani, amani yenu itabaki humo. Na kama muna amani, alafu ponyeni wagonjwa, takaseni wakoma, fufueni wafu, muwaambie ufalme wa Mungu umewakaribia ninyi. Ce n'est pas possible, haiwezekani kuleta ufalme wa Mungu eriha Tanzania, ufalme wa Mungu ndani ya miiba ya vita, ugomvi, fitina. Préalable ni kuleta amani, ni kujenga amani, ni kuingiza amani mahali inapokosekana. Amen.
Amen.
Tuko tayari kuomba amani katika Kongo yetu,
Ndiyo.
kusudi injili ya Yesu Kristu itangazwe katika uhuru wa kweli, kusudi watu wakiponeshwa vidonda vya ndani waweze kumpokea Yesu Kristu katika dhamiri safi na katika utakatifu. Amen.
Amen.
Pokea amani ya Yesu Kristu saa iwe mwenye ndani ya moyo wako uko fujo, ugomvi, wote pokea amani. Pokea, pokea, pokea. Kuna watu wenye hawawezi kupokea ufalme wa Mungu kwa sababu hawana amani. Wakati mhubiri au mtumishi wa Mungu ako anawatangazia habari njema, wao wako na nungunika, manunguniko juu ya manunguniko au matusi na laana ya ndani ya siri yenye haiwezi hata kutokea nje. Unatukana Mungu, unachukia Mungu, unachukia watu, unaona yote iko giza, noir sur noir. Pokea amani ya Yesu Kristo kutoka kwa watumishi wa Mungu.
Amen.
Amani ambayo Yesu Kristo ndiye peke yake ana uwezo wa kukupatia. Shalom.
Shalom.
Ukishapata hicho kitulizo, alafu mambo mengine yote Yesu Kristo atayatenda ndani mwako na nyumbani kwako, ndani ya jamaa yako, ndani ya mji, ndani ya nchi. Wagonjwa wataponeshwa, mashetani watakimbia, Lusifero yeye mwenyewe ataporomoshwa kama umeme kutoka kiti cha enzi kwenye amekaa kwa kutawala watu, taifa nzima, makabila, maeneo. Amani ya kweli itaingia hapo. Amen.
Amen.
Lakini kama watu wanakataa kumpokea Yesu Kristo na ufalme wake, ni hukumu ya Mungu inayokuwa juu yao. Ndio maana Yesu anasema ikiwa kama watu hawana hiyo amani au wanakataa kupokea amani mnayowaletea, wanakataa kupokea injili mnayowatangazia, mnatokea nje wawaangalie, waone kenye Mungu atafanya. Unakunguta uvumbi wenye umeambatana na miguu yako wewe mtumishi wa Mungu, unatamka maneno kwa ile nguvu, uwezo na mamlaka uliopewa na Yesu Kristo. Unasema na aibu Ufalme wa Mungu umewakaribia nyinyi, mmeukataa. Kukataa ufalme wa Mungu ni kukataa pia baraka zinazotokana na kuupokea. Kwenye watu wanakataa kuamini, kwenye watu wanakataa kupokea vizuri watumishi wa Mungu, kwenye watu wanadhulumu watumishi wa Mungu, pale hakutendekake mema ya Mungu isi Mungu angeweza kutenda kwa uhuru wote. Amen.
Amen.
Pale hakuwezi kutendeka miujiza ya kuponesha wagonjwa kwa jina la Yesu. Pale hakuwezi kuwa kufukuza mashetani kwa jina la Yesu, kwa sababu wakati mtumishi wa Mungu anakemea ile mashetani inakutana kiburi kenye kiko ndani ya wenye kushambuliwa, shetani anasema siondoki, sitatoka, sababu ya kiburi na majivuno na usiamini, l'incrédulité, le refus de croire, kukana dini, kukataa kupokea Yesu Kristo, kukataa kuingiza amri za Mungu ndani ya maisha yako, hakuna deliverance. Ndio maana mara nyingi tunapopokea watu kwa kufanya écoute, tunaanza kukuuliza kama uko Mkristo au hapana, kama uko wa dini gani, kusudi ikiwa kama uko na dhambi yenye ilishaka tawala maisha yako, na juu ya hiyo dhambi shetani au mapepo mabaya wamepanda mizizi na hawataki kuondoka tena, wamekufunga kwa minyororo ya dhambi, ya tabia mbaya, ya uovu wa kila namna. Upite kwanza kwa kiti cha maungamo. Wakati umetubu dhambi zako na kuziungama bila kuzificha, utakuwa umefungua mlango wa kupokea Yesu Kristo na ufalme wake. Amena.
Amen.
Na tangu wakati huo deliverance yako itaendeka salama, magonjwa yako yataponeshwa bila problemu. Mara nyingi tumewatembelea wagonjwa, unasikiliza watu wanasema huyu mtu alishakaombewa huku na kule na waombaji karibu 1000, lakini hakuna mabadiliko. Na wakati utaanza kuuliza, eske huyo anaungamaka? Eske huyo anahurumiaka? Eske huyu anasikilizaka neno la Mungu? Hapana. Hata naweza katala kwenda kanisani au kukusanyika na wengine kwa kupokea neno la Mungu. Pale pale unaelewa kenye kinaacha mtu haponi. Yafaa huyo mtu anapita kwa kiti cha maungamo na anaamua kwa uhuru wote, kwa sababu hakuna kuoblize mtu. Kwa uhuru wote anakubali kuachana na ukaidi wa moyo wakati atatubu dhambi zake na kuwa mnyenyekevu mbele ya Mungu na mbele ya watumishi wa Mungu, shida itaisha, echali ya mukoni etabu. Amen.
Amen.
Shangilia, shangilia, shangilia. Hiyo ndiyo hukumu ya Mungu tunayopaswa kuwatangazia watu wenye kupokea habari njema bila kuwabembeleza. Hakuna clientelism ya kusema ule ni fulani, ninakwenda kumwombea haraka haraka apone. No. Anza kuchunguza kama moyo wake uko tayari kwa kupokea amani ya Mungu na kama ni mtu mwenye ako najenga amani na watu wengine. Kama zile maconditions ziko réunies, sawa, Mungu atatenda. Kama haziko réunies, achana na kukemea, kufanya maombi marefu marefu yenye itakuwa kama kudepe dolo, nakuwa kama unachoka bure. Kwa siku za leo kuna ile tunayoita acharnement thérapeutique mukinganga. Acharnement thérapeutique ni kukazia mtu madawa na madawa, ijapokuwa ilishaonekana kwamba huyo mtu atakunywe dawa za kutoka Ulaya au Amerika hatapona, atakufa, lakini unaendelea kumpatia madawa za mingi na za mingi juu ya kumubembeleza na kumflatter asione kama umemwachilia. Vile vile katika mambo ya Ukitafuta kuombea mtu uponyaji, uponyaji, uponyaji kwa kila dakika, kuombea mtu na haongoki moyoni, haachi dhambi, hana amani ya Mungu ndani mwake na kati yake na wenzake, unachoka bure. Utafanya miaka na miaka na unamwombea hatapona, na mwisho atakufa. Na wakati anakufa, mashetani ndizo zinazomchukua zinampeleka kulimu kulimu kwima, kisha anarudia kama muholi, anaanza kusema muna byenga tseba abaumbazi muna byenga ganereungama nero Mungu amanyikingire milango hii. Nani kati yetu anataka aishi maisha namna hii? Hakuna. Jambo ni moja tu, tubu dhambi zako, kuwa mtu mwenye kujenga amani kati yako na Mungu, kati yako na jirani zako. Pokea kitulizo cha Mungu ndani mwako, alafu hukumu ya Mungu haitakuelekea, itaelekea wale wanaokuwa wakaidi wa moyo, wanaokataa kumpokea Yesu Kristo na ufalme wake. Paulo mtume anapomaliza fikara yake juu ya utume wake na kuonesha namna gani amekuwa modeli ya mfuasi kwa kujivunia msalaba wa Yesu, kwa kuchukua ndani mwake cicatrice, stigmata za mateso ya Yesu na kuwa huru kwa kutangaza ufalme wa Mungu bila kuziachilia kutawaliwa na mtu yeyote au na kitu chochote. Anawaombea wale wanaomsikiliza au wale aliowaandikia. Neema na baraka kutoka kwa Mungu ziwe nanyi siku zote. Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu wa kujenga ufalme wa Mungu anapaswa ombea watu baraka juu ya baraka. Na nyinyi wote mnaonisikiliza saa hii katika hotuba hii, naita neema za Mungu, baraka za Mungu, miujiza ya Mungu, uponyaji kutoka kwa Mungu imwangike kama mto, imwangike kama mvua wa baraka juu ya kila mmoja kati yetu,
Amen.
kusudi tuweze kufurahi na kushangilia Mungu aliye mwamba wa wokovu wetu.
Amen.
Tusikuwe kama watu wenye wamezoea kuenda kusikiliza neno la Mungu lakini wanatoka vide, ila haiko sie, kwa sababu Yesu Kristo anatupenda, ametujaza upako na nguvu na mamlaka yake. Hatuwezi kuogopa kitu. Na wakati tunapotoa, tunatoa kwa ukarimu na bila kipimo, kwa sifa na utukufu wa Mungu. Bwana awe nanyi.